Ramadan na Tifu TV.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mteja unaweza ukatembea ukachagua unatumia gesi au unatumia mafuta. Na tunachokiongeza kwa huku nyuma kuna mtungi kama unavyoona tumeweka mtungi, na kwa kule mbele kuna vifaa vingine ambavyo tumeongeza ambavyo vinasaidia injini iweze kutumia gesi asilia. Kwa hiyo kocha ule mtungi kule nyuma kuna kifaa kingine ambacho tumekiongeza ni hichi hapa ambacho kinaitwa pressure reducer. Kazi yake ni kupunguza pressure. Kule nyuma ule mtungi una baa zaidi ya 200. Ni pressure kubwa sana. Lakini sasa ili iweze kuingia kwenye gari lazima ipunguze. Kwa hiyo tuna hichi kifaa kinaitwa pressure reducer kinapunguza.
Na inahusika na ujenzi wa miundombinu ya usafishaji.
Naruka moja, mbili, tatu, nne.
And we are very ambitious project for this year. We are going to invest $85 million in a drilling campaign. So this drilling campaign will add 3 more wells, gas wells in Mtwara.
Thank you, Your Excellency, for joining us. This is National Oil Corporation of Kenya under the Ministry, Sustained Corporation under the Ministry of Energy and Petroleum. We are mandated to do downstream business and upstream business as well. We have our exploration block in the country where we have identified prospects.
Throughout this conference, you've heard from various speakers that inadequate funding is the primary bottleneck for developing our region's petroleum industry. At a time when global activists intensify their opposition to financing fossil fuel projects and export credit agencies increasingly hesitate to support them, we must ask ourselves, how do we, as partner states, overcome this challenge, and how can we overcome these barriers to advance our petroleum resources and implement our energy transition plans effectively? As stated in the EAC Vision 2050, there is no time than the present to advocate for the establishment of a petroleum fund, fulfilling our commitment outlined in Article 114 of the EAC Treaty. This article calls for enhanced cooperation in the joint and efficient management of our natural resources for our mutual benefit. With this fund in place, we will support our projects and invest in training, research, development, and innovation across the petroleum sector.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.
Ramadan na Tifu TV.
يا شهر القرآن.